Unajua uko karibu na mimi, naweza kukutia kibao kimoja kikali.
Msi.
Usiweze kubwabwaja mdomo nikiwa upande hii.
But unadanganya.
Uko sure anadanganya?
Usibwabwaje mdomo.
Unadanganya.
Uko sure kabisa?
Baki nisamee, please.
Kusamee nini? Eh?
Nisamee tu.
Bwana Jackson, utaweza
Enda ongea na kiti huko.
Babe, please.
kunifuata?
Enda
Nakuja daktari.
Acha, acha nisamee tu, please.
huko. Nini? Enda.
Hello, hello people, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, thank you for the love and thank you for the support. So guys, leo mbona tuko na Doreen na tunangojea daktari na mtu nani, bwana mtu nani? Jack. Tunangojea wafike. So Doreen ameniita hapa akaniambia nataka kuongea na Jack. Na nikaambiwa nikuje. Mimi huyu nimekuja mna vile ni jioni, but I'm here to do it. So Doreen ni aje?
I'm fine. Niko fiti.
Hebu pia ambia fans reason why umeniita.
The reason why nimekuita ni nataka at least ni solve vitu na bwanangu. Kila kitu iko fiti. Juu siko sawa.
Uko sawa? Shida ni gani?
Yaani siko tu sawa kiakili, hata sikuli, yaani niko tu.
Si bado uko na mali, hujanyang'anywa mali ya mtu yoyote.
But sasa sina appetite. Unajua ukishapoteza nini kitu ya muhimu, unakaga tu.
Sasa ni wa muhimu na ulisema yeye ni kiwete, hakuna place unaweza mpeleka.
Lakini wa muhimu sana kwa maisha yangu. Na ninataka arudi.
Na Devi.
Devi pia ni part of my life.
Ama alikuwa tu wa kulipwa.
Si wa kulipwa but pia yeye nampenda.
Eh. Sasa unataka Devi ama unataka Jack?
Kwa saizi nataka Jack arudi.
Kwa saizi. Na wakati mwingine?
Si tutaongea hiyo ikifika bado.
So saizi unataka Jack arudi. Sijui kina Jack wenyewe wako wapi, acha tuwangoje. Acha ameniambia anakuja na daktari. Tuone kama atakubali msamaha wako au utakuwa kiburi kama last time. Akikubali msamaha wako utakuwa poa, asipokubali msamaha wako pia well and good.
Let's pray for the better.
So guys, acha tuwangoje. Tuone kama wataelewana. Unajua sasa mambo ya watu wawili ni ngumu, ndasema maybe wasioelewane waende waelewane. So pia mimi sina uwezo, pia I'm just here to give you the what how things are going on. Mimi siko hapa kusema ati no ama yes. I'm not here to judge anyone. Wenyewe watu ndio washafika. Wenyewe wajiongelelee, wakisameana wasameane, ni sawa tu juu yao. Karibuni daktari. Kwa mko wazima.
Tupo salama.
Ikia daktari. So asanteni kwa kuja. Doreen amesema anataka kuwaongelesha.
Ndio.
Mlikubali wito pia, mimi singekataa. Pia nikakuja.
Msichana mimi huyu hapa.
Okay. First of all, nataka kukushukuru kwa kukuja na ni malengo yenye nimekutia hapa ni nataka unisaidie at least kuambia bwana yangu nataka we need to solve kila kitu. Yeah.
Wamtaka waweze kurudiana na wewe.
Yeah.
Leo umeweza kuwa mpole msichana.
Yeah, sometimes lazima mtu a calm down.
Wewe uliweza kunidharau mimi.
Okay, samahani kuhusu ile siku. Nilikuwa tu nimepandwa na mahasira. Yeah.
Uliweza kunidharau, ukaniita mzee, ukaniita majina mengi sana, ila nikakueleza wakati wako waja, na ndio huu safari imeanza. Wataka sasa, wataka vipi? Uniweze kusaidia vipi?
Nataka at least unisaidie kuongea na bwana yangu Jack. At least.
Mimi niweze kumsaidia, na wakati uliweza kunidharau,
Daktari nisamee.
watoa wapi hizo nguvu za kuweza kuniita hapa na kunikalisha na kunieleza udoko kama huo?
Daktari, hata Mungu pea mtu nini second chance. So please, mimi naomba tu unipatie second chance na uweze kunisamea.
Mimi msemo wangu huwa mmoja. Mimi husema namna hivi: mahali kiburi kipo tunatumia kiburi, na mahali kunahitajika msamaha au huruma unaweza kutawala pia. Lakini kwa jinsi ambavyo uliweza kunikejeli na kuniita hayo majina yote, mimi siwezi kusamea na siwezi kubali uweze kurudiana na kijana. Ama kijana, wewe waona vipi?
Daktari. Kwanza mimi na kitu ya kuongelea daktari.
Shift at least ukae hapa ni hapo ndo at least nipeane mic kindly.
Ndiyo, hamna tatizo. Kijana, ama ni wewe utaketi na huko.
Mimi naketi hapa katikati. Nipeane mic.
Daktari amenionyesha madharau sana. Tangu siku ya kwanza niingie Kenya. Kwa airport. Sina mandugu zangu. Sina nini zangu. Sasa mimi nitafanya aje daktari? Hata kama wewe ndo mwenye huruma ama unasamea mtu. Ha? Unakuwa na uchungu mingi. Nakuwa naumia kama binadamu.
Kweli.
Ha? Hizo madharau zote, hizo shida zote amenionyesha mbele yangu.
Kweli.
Hata kama ni wewe, unaweza msikia?
Lakini babe, si tuweke tu kila kitu kando na tu si hiyo ishapita. Na tuongee sasa saizi venye tuko present saizi. Juu hiyo mambo ishapita. Na please nishajua makosa yangu.
Ni daktari.
So ningeomba tu tafadhali find it in your heart nisamehe.
Njara nakumbuka pia jana ulitusi brother yake jana ametoka Bondo sijui nini, like jana pia ulikuwa that rude.
Ni venye huyo brother yake hakuwa na heshima. So that's why juu alini disrespect na alini disrespect mbele ya kila mtu. So lazima ningejidefend.
June, hilo labda niweze kumwelekeza na kumwelewesha ya kwamba halitawezekana, hata kama ni wewe June, hata kama ni wewe mtazamaji, umepata mpenzi wako katika chumba chako chenyewe na mtu mwingine ameweza kuleta mwanaume kule. June, wewe utaweza kumsamea?
Ni ngumu.
Ni ngumu sana, sivyo? Ama hata huyu aweze kuwa kijana wako na huyu ameweza kumdhulumu jinsi ambavyo mliweza kuona, utaweza kukubali kijana wako aingie katika majanga tena?
But watu hukosea na watu husameheana.
Umekosea mara mingi juu tulianzia airport tukamkosea,
Hakuna kosa kubwa mbele hata ya Mungu.
Juni.
tukakuja kwa nyumba ukamkosea, tukaenda tena kwa nyumba ingine ukamkosea. So unaona?
Yeye anajua kila kitu.
Alijiona amefika. Daktari alijiona amefika.
Na sijui mbona leo uko humble, unataka kurudiana na yeye.
Alijiona. Ha?
Kwa sababu saizi nishajua makosa yangu na najua naweza move.
Si jana, ile siku mbele ya watu alikuwa anadai, alikuwa anasema aje tu hawezi kaa na mtu kama mimi, ya kiwete.
Kiwete.
Ha? Sasa kwa nini saizi anarudi tena kubembeleza kiwete? Acha kiwete akuwe kiwete.
Si nimejua wewe ni wa maana kwa maisha yangu.
Kwa sababu wataka mali yake, hakuna huruma, hakuna unataka aweze
Ndio maana.
Ni mali umeona inaenda ndio maana unataka irudi.
kurudiana. Zungumza ukweli, labda naweza kusaidia.
Ameona mali inaenda.
Hapana.
Mali bado haijaenda, bado kuna kila kitu.
Yeye ndio bado ako na kila kitu. Hizo ndio vitu mimi nataka pekee, alafu niende tu. Mimi sitaki nini ama na yeye. Anipee vitu zangu zenye nimekuwa nikimpea zingine kaa niko nje, na nipee. Documents zangu zingine bado ako nayo.
But hakuna venye naweza rudisha hiyo mali, ni tukue tu pamoja na tuendelee na maisha.
Hizo ndio vitu. Hata kama ni wewe juu, ebu angalia wewe. Pate mtu wako akikufanyia hivyo mbele yako, unaweza feel aje kama binadamu?
Ni ngumu.
Ha?
Ngumu.
Ndio, sisi wanaume, ha?
Imagine kama ni wewe umetoka majuu sawa, upate Jack anakufanyia the same thing. Na wewe umekaa pale ukiwa lolo ukijua unakuja Kenya muendelee na maisha, alafu ukamuone Jack analala na mwanaume kwa kitanda yako.
But mtu akiomba msamaha si anafaa kusamehewa. Si mtu ashajifunza makosa yake, so anafaa kusamehewa.
Makosa baada ya at least ngora ni moja tungesema ni sawa, but makosa baada ya makosa.
Shetani aliniingia.
Sasa aliona mimi ni kiwete, siwezi tosha mbele yake. Hakuna kitu mimi naweza mfanyia. Sasa siwezi mzalisha.
Utamzalisha.
Sasa kwa nini saa hizi hakuja nibembeleze? Ha? Hakuja
Babe, nisamehe.
Ama unataka sasa anza kuzalisha juu kuna miguu.
nibembeleze aje? Sasa hizi umeona nikitembea, unaniona nikaa niko mzuri. Sasa unaona eti mimi ni wa maana kwako. Ha?
Kushinda chiwawa.
Ha?
Ashakuwa maana kushinda chiwawa.
Sasa saa hizi ile umbwa yako, sasa saa hizi mimi si umbwa. Ha? Mimi ni mpenzi wako. Hii haiwezekani. Haiwezekani.
Babe, lakini si tunaweza ongea tu na tusolve mambo.
Usiniite babe. Kitambo si ulikuwa unaniita chiwawa?
Sasa unataka nikuite aje na wewe ndo bwana yangu?
Si ulikuwa unaniita chiwawa? Si ulikuwa unaniita chiwawa? Si uliniita hadi mbele ya watu, mbele ya hapo tunaniaibisha hadi kila mtu akiona. Watu walinichukua aje kwanza? Watu walinichukua aje? Hadi ukasema huwezi kuwa na mtu kama mimi. Sina maana kwako. Sasa hizi sasa unaona eti niko na maana kwako. Mimi siwezi kuwa na maana kwako. Si ungeenda kwa wale zile mtumba zako basi ukae nazo. Ha?
Simtaki yeye, nakutaka wewe.
Ha?
Nakutaka wewe.
Nice, ile siku juu hata kama pia nyinyi mlinisaidia daktari. Uliniambia ukweli, naenda kukutana na mazito mbele yangu.
Ndio.
Naye kumbe ningejua mazito ni kama hizo.
Ningejitoa mapema.
Kweli. Mm.
Lakini uzuri uliacha nikaona na macho yangu kuliko kuambiwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa saa hizi mimi nakaa eti huyo mtu wa maana siwezi kuwa.
Mm.
Hata kama ni wewe ndio maana.
Hata mimi kama daktari wako siwezi kubali kitu kama hiko, manake nitaweza hata kukuadhibu, nitakuweka katika hiyo hali ambayo ulikuwepo nayo ya kukuwa kilema.
Daktari, so hakuna venye tunaweza fanya?
Ukiweza kukubaliana na hayo mambo, nitakuregesha katika hali yako hiyo ambayo ulikuwepo nayo.
Daktari tafadhali.
Manake mimi napenda watu ambao wananisikiza na wanafuata masharti yangu. Kwa hivyo msichana, ama hamna ndoa, kitu ambacho utaweza kukifanya kurudisha mali ya wenyewe, manake leo sijakuja na huruma.
Mahari nao siwezi rudisha.
Mm, mm, mm.
Kabisa.
Daktari, mali zangu tu ndio nipee.
Juu siwezi tena rudi zero. Hebu imagine mimi nishazoea kuishi maisha fiti.
Mm, mm.
Alafu tena niende kwa street. No, I can't do that.
Kila kitu utaweza kuregesha, upende usipopenda, na hata ukipenda utaweza kuregesha. Hilo hamna shaka nalo, na wala dukuduku wala doa, utaweza kurudisha.
Daktari, siwezi. Siwezi.
Ni sawa, kiburi chako acha kikutawale kwa sasa, lakini ila nakueleza, wakati wako ukiweza kuja, utaweza kurudisha mwenyewe bila kusurutishwa. Mwenyewe utaweza kurudisha, hilo nakuhakikishia.
Daktari, lakini nasi nimekuita hapa tu solve mambo, si kuharibu.
Ndiyo manake nimesema kijana akiweza kukurudia katika kiburi chake, nitamregesha katika ile hali ya kutumia vile vitu ambavyo alikuwa anatumia, magongo ataweza kuvitumia.
Hii sasa huo hata anaweza niekea hata nini nimalize. Niende. Kama ile ndo sikukuwa hivyo.
Jana ulisikia akasema alikuwa mpanga kukuua.
Si kama hiyo ndo yeye anaweza sema hivyo.
Babe, siwezi kuua.
Saa hizi babe nani?
Si you know mimi nakupenda.
Si nilikuwa umbwa mbele yako sasa hivi.
Unajua nakupenda. Siwezi kuua.
Zile miaka zote si nimekuwa umbwa mbele yako.
Samehe. Hiyo ilikuwa tu kuongea.
Kuongea aje? Si nimekuwa umbwa mbele yako ukaniita hadi chiwawa.
Nilikuwa tu na hasira.
Mimi unani hasira gani?
Hasira yani. Juu mbona ni kiwete namkulia hasira.
Nilikuwa tu na hasira.
Hadi ukaona ati wewe kukuwa na mitumba, ile mitumba yako. Sasa kwa nini saa hizi tena unakuja kunibembeleza mimi?
Kwa sababu wewe ni wangu.
Unakuja kunibembelezea nini? Ha? Mi si ile mtumba yako yenye ulikuwa nayo. Hizo miaka zote mi nimekuwa huko. Nikirudi madharau. Yaani yako hata sasa ilipita madharau. Sasa ulikuwa unajiona ati wewe mwenye kiburi umefika na mali zangu. Pesa zangu mimi nilikuwa huko nje nikisafa. Nimeachana hadi na wazungu wenye wako na pesa. Ha? Ili nikuje niishi na mpenzi wangu. Lakini hivi ndo kama vile nilirudi, hivi ndo nafaa kutritiwa. Hivi ndo naonyeshwa. Hivyo ndo kumbe mapenzi hukuanga. Ha?
Unajua Bwana Jackson, wewe huwezi elewa hivi vitu jinsi mchezo ulivyo. Manake hapa kuna mchezo ambao unachezwa na Bwana Devi na huyu Dori. Kuna mchezo ambao wanacheza hapa, na usipokuwa keen utaweza kupoteza kila kitu na utaweza kubaki maskini hohehahe. Lazima uwe na uweledi na jinsi ya kuweza kusuluhisha haya mambo, na nitaweza kusaidia kusuluhisha, manake nilijitwika huo mzigo wa kuweza kusaidia Bwana Jackson katika zile mali ambao uko nazo. Huyu msichana, zile hela ambayo ya faida aliweza kuchukua na kumpa Bwana Devi ili wakafungua biashara kwingine kule, biashara kubwa sana.
Haya.
Ndiposa uliona kuna mahali biashara yako iliweza kudidimia hadi ukaweza tena kutuma pesa ili kuamsha biashara.
Yaani kumbe mi hizi miaka zote umekuwa ukinidanganya, kumbe pesa yangu umekuwa ukilisha nao zile maombi.
Babe, hakuna kitu kama hiyo. Na daktari, by the way, ni mbona unaingilia maisha yangu deep?
Manake niliingia katika hili janga ili kuweza kusaidia Bwana Jackson aweze kupata mali yake.
But sipendi hivyo, mi sipendi hivyo.
Napenda aje.
Upende, nimekueleza ya kwamba upende usipopenda, kila kitu utaweza kurudisha katika mwenyewe umiliki.
Mi sipendi mtu akiingililia my deep secrets. Babe, usisikize huyu daktari, usijaribu kusikiza huyu msee.
Usinibebe, mi si bebe wako, usinibebe, usinibebe.
Huyu msee anadanganya. Mi hata saizi hata sipendi Bwana David, simpendi huyo msee.
Unajua uko karibu na mimi, naweza kukutia kibao kimoja kikali. Usiweze kubwabwaja mdomo nikiwa upande hii.
But unadanganya.
Uko sure anadanganya?
Usibwabwaje mdomo.
Anadanganya.
Uko sure kabisa?
Ndio.
Msichana, usijaribu imani yangu. Nitakutia kibao ambacho utawahi kisahau tena. Kijana Bwana Jackson, hapa lazima uwe mwerevu, manake huyu akishikana na Bwana Devi ni kitu kimoja hivi, na anajua mahali anaweza kukulia ni kutoka kwako.
Daktari.
na kila kitu utajiri ambao wako nao ni kutoka kwako. Sasa anataka kushikilia pande zote mbili, manake akiona bwana akiweza kuachilia bwana Devi atatoroka na ile biashara, manake ni jina lake ndilo liko huko.
So ana akisema ako na mali mingi Devi ilikuwa saa amachana za Agi akijua ako na side ingine ana feed.
Akona za huyu na aliweza kupumbaza huyu, akachukua bwana pesa za bwana Jackson na kumfungulia biashara ikiwa yake.
Daktari, yani hiyo inamaanisha vile mimi nimekuwa huko.
Okay.
Kumbe ndo maana alikuwa ananipigia na ananiambia eti oh, hii haiko hii.
Ona baby, hiyo ni uongo. Kila kitu hapa inaongelewa ni uongo.
Hizi zimekwama. Kumbe pesa zangu wewe umechukua ukifurahishanga nao wanaume.
Ndiyo, hazijakwama.
Ha? Umechukuanga pesa zangu ukifurahisha nao watu hapa nje alafu unanibabe kwanza wewe ni nani kwanza?
Babe, aki sorry.
Ha?
I'm so sorry.
Babe ni gani? Si ulisema mimi ni umbwa, mimi sifai mbele yako. Ukaniona eti oh mimi mjinga.
Babe, lakini mimi nakutaka wewe.
Wewe, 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 hebu toa mkono wako, toa.
Please nisamehe tu.
Toa. Unashika nani?
Msichana, rejea uketi hapa,
Unashika nani? Enda usikize kitu daktari anakuambia.
Nisamehe.
rejea uketi chini.
Unashika nani kwanza wewe?
Wezi msamea.
Namsamea aje? Kama unasikia kama hata daktari ndo bado anasema, bado ako na nini na yule mumbwa yake. Ha? Si mimi aliniona umbwa mjinga, mimi sifai mbele yake. Ha?
Daktari, sasa umekuja kuharibu tu kila kitu.
Ha?
Sijaweza
Amekuja
Umekuja
kuharibu, niko
kutengeneza.
kuharibu kila kitu, unatengeneza ama unaharibu.
hapa kutengeneza. Mimi ukiweza kuregesha mali ya wenyewe, nitakuwa upande wako na nitaweza hata kukusaidia kupata hiyo mali.
Na sasa hata hiyo David hayuko hapa, na mbona unamuingisha hapa? Si hapa tuko nini kusolve issues.
Nipo hapa ndio.
Tuwezi solve, tuwezi funika, tuwezi safisha mahali kuna mchanga. Not tuwe mchanga ndo tusafishe. Unaget?
Mi nataka kurudiana na Jack.
Ni must tutoe uchafu ndo tumwage maji pasafike.
Mi nampenda. Mi nataka Jack.
Wataka kurudiana na Jack na hutaki kuacha bwana Devi.
Nampenda Jack.
Daktari, mimi nataka tu kisaidi yangu, mali yangu ndio nirudie zenye nilimpea zingine. Mimi nitaachana na yeye. Si alikuwa anataka kukaa na huo mtu wake? Acha waishi.
Ndiyo, kwako
Acha waishi.
But baby, sitaki David
siwezi kubali arejee.
Umejua huwezi ingilia watu wawili wenye wanapendana.
saizi.
Wewe ndio utaonekana kama mjinga mbele yao. Sasa kwa nini? Si mimi nilionekana umbwa. Mimi nilitusiwa, nilionyeshewa madharau, nikamwagwa hadi maji.
Ndiyo,
Ha? Akatusi hadi watu wa kwetu nyumbani. Ha?
nilikuwepo hapo.
Sasa kama mimi na hizo chungu zote, kama mtu kama huyu nitarudiana naye, sio ni kama mimi najitakia kifo yangu, maisha yangu yaende basi. Ha?
Ndiposa siwezi taka uweze kurudiana na yeye.
Sasa mimi vitu zangu ndio kaa atanipea. Alafu aende tu. Aende akae na hao watu wake. Aende apeane, afungulie miguu zake kila mtu akiendanga. Mimi sitashughulika nao, bora nimepata vitu zangu, mimi nitakuwa sawa. Lakini hakuna haja nikae na mtu mwenye mimi.
But wewe ndo unapenda babe, si wewe ndo unapenda.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Nakupenda wewe.
Nampenda juu ya pesa na mali.
Si wewe unanipenda sababu ya pesa zangu na nini zangu? Ha?
Sikupendi juu ya pesa, nakupenda tu.
Hakuna hapo.
Hata namwambia utakuwa ati ulikuwa pasta na kulipia fee ya pasta na kumbe hata wewe si pasta.
Si saizi ninaweza okoka.
Uliona mimi sifai.
Si nitaokoka.
Utaokoka wapi?
Nitaokoka.
Uokoke tena uende ufungulie watu miguu yako huko. Uokoke wapi?
Siwezi fungulia watu, si nitakuwa sasa ninakufungulia wewe.
Hakuna. Si
Daktari endelea.
kwanza hizo miaka zote mimi nimekuwa huko. Kwani heri huyu ni Dave. Sasa unadhani wangapi wenye kama si huyu? Wewe unadhani wangapi analala nao? Huyu heri ni mmoja ndio nilimpata nayo kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu. Na yeye bado yeye anakataa. Ha? Alafu saa hizi tena mali zangu kumbe amegawia huo mtu. Yaani sasa mimi nalisha mtu na bibi yake. Mimi nimekuwa nje nikilisha mtu na bibi yake.
Aje.
Mimi naachana na hadi wenye wanaweza nisaidia, wazungu wenye wako na pesa.
Lakini babe, na si nimekuwa humble na nimekubali nita change.
Wenye wako na pesa. Uchange aje, uchange aje, utachange wapi?
Si nita change for us.
Ha? Una change nini? Si wewe ni yule. Ha?
Si nitakuwa mtu mzuri kwako.
Daktari ongea maliza.
Mimi yangu nikidhani ni hilo nimeweza kumaliza. Msichana aweze kuregesha mali ya kijana kabla sijaweza kuchukua uamuzi
Ati?
Siwezi rudisha mahali.
mwafaka. Nimekueleza upende usipopenda, kwa sababu nipo katika hili shughuli, utaweza kurudisha hiyo. Nakwambia kwa usalama wako uweze kujihadhari mapema, manake nikiweza kukasirika hautaweza kunipenda tena. Ukiona nimeamka kwa hili kiti na nimeshika koti langu vyema, ujue haupo salama. Ninakuhurumia manake, nakuhurumia sana. Kitu kingine, regesha mali ya kijana, utakuwa salama.
Na hata pengine naweza kusaidia uweze ukapata mali yako.
Siwezi rudi maskini.
Hawezi rudi maskini msichana, fuata kauli yangu.
Unaogopa kurudi maskini kwa mali ya wenyewe.
Saidie na pesa zangu, yani ukue na pesa yangu, freshen na
Nitaweza kusaidia uweze kuishi maisha ambayo
Mi
bwana.
unataka.
nishazoea soft life.
Ha? Soft life kupewa, unalishwa na bwanako.
Nishazoea maisha mazuri, mi siwezi rudi maskini.
Unalishwa na bwanako.
Siwezi rudi maskini.
Ha? Yaani mimi nikawe huko nje hizo miaka zote baridi zikinikula huko. Mimi nasumbuka sababu yenu, eti nikuje
Si that's why ulienda ndo unieke maisha mazuri, hii maisha yenye niko saizi.
maisha ya kuwe kuwa na wanaume wengine kwa kufungulia miguu zako.
Beba, wanaume nishawaacha saizi.
Ushaacha aje? Si nilikuwa kilema, ulionetio kilema fai mbele yako.
Nishawaacha.
Sasa kwa nini sasa tena saizi unanibeba? Mimi ni bebo wako? Ha?
Si that's why thank God umerudi form.
Mimi si chiwawa yako. Thank God etio nini? Mimi si Mungu nikusamehe.
Unaweza tembea.
Wewe uliprankiwa tu na ukaingia box.
Eh?
Sisi bedhe pia mimi I was pranking.
Eh?
Si pia mimi nilikuwa na prank hizo vitu zote.
Ulikuwa na prank kama ulikuwa juu ya kitanda na mwanaume.
Hadi una prank kwa kitanda.
Hiyo ilikuwa prank. Hapo kila kitu ilikuwa tu prank.
Prank gani? Yaani hadi mali yangu kupeana kwa mtu bado ni prank.
Haikuwa real.
Ha? Pesa zangu wewe umekuana ukipeana huko nje.
Babe, tafadhali nisamee tu.
Ha? Siwezi. Mimi si Mungu. Mimi si Mungu.
Daktari ni sawa. So I think mambo rudisha mali ya wenyewe, usiporudisha mwenyewe utajua vile.
Ndio.
Mwenyewe utajionea makuu.
Mali nao siwezi rudisha.
So mali naweza rudisha. Ambia fans mali unaweza rudisha.
Siwezi rudisha mahari yoyote.
Mahari ama mali?
Okay, mali yote siwezi rudisha.
Kabisa.
Kabisa. Hata yani hata kama ni 5 bob siwezi rudisha.
Sawa. Kama daktari ndiye amekwambia utaregesha na utaregesha.
I can't.
Hata kama nitatumia, hata kama ni pesa ngapi.
So ndio nichekelewage na watu.
Ndio kuchekelewa.
Ati sasa ati nimerudi maskini. Ah, hapana, siwezi.
Maskini ubaki kwa maskini.
Magari zote zenye niko nayo, manyumba nirudishe? Hapana, siwezi.
Nitakusaidia uweze kupata kazi yako.
Hataki kuchoka.
Siwezi rudi chini. Siwezi.
Pia ukitaka utaki kazi ni sawa sawa, utaweza kubaki maskini wewe hai.
Na sipendi kuchoka by the way. Sipendi kuchoka.
Hilo halina tatizo, lakini kitu ambalo nakuhimiza, upende usipopenda, mali ya kijana utaweza kurudisha.
We, so guys, mali inarudishwa. Penda asipende, mali itafanya mali itarudishwa. Jackson, usikuwe na wasiwasi hata kama ina take process ngapi, kama ina take process 1 2 3, lakini at the end of it mali itarudi.
Mimi hata kama ni kutumia pesa ngapi nitatumia.
Hakuna pesa utatumia, mali itarudi.
Na pia mimi ndio nirudishe ni maybe nikuwe nimekufa, but siwezi rudisha mahari nini mali yote nikiwa hai.
So guys, sha mimi nimemaliza ama daktari uko na la kuongeza ama la kupunguza?
Hamna jambo langu ni kuja kumweleza huyo aweze kuregesha mali ya wenyewe, asiseme ninapomwadhibu, asiseme haukunieleza daktari. Na nimempa muda mwingi, hata wewe umeweza kuona, watazamaji wameweza kuona, nimempa muda mwingi kwa ajili ya kuweza kumhurumia, lakini akiendelea namna hii, kiburi pia changu kitaweza kupanda na nitaweza kuchukua jukumu la kuweza kumwadhibu. Nimemweka, nampa muda ajifikirie na mali yenyewe aweze kurudisha.
Sawa. So guys, ni hivyo. Wacha sisi tuweze kuenda. Labda daktari, nilikuwa na request, je, utakubali tuende kwa kina Jennifer, alikuwa ameniita. Ama niwaite wakuje.
Hilo halina tatizo kabisa, manake hata leo sina mahali pa kuenda, tutaweza kuelekea kule, lakini sana sana ningependa twende na huyu kule, manake tuna mawili matatu ya kuweza kuzungumza kule.
Kufanya nini?
Hata utakuwa muda mwafaka sana, manake ningependa tuwe na huo muda kuweza kuzungumza mimi na wewe, lakini jinsi ambavyo umesema wataka kuelekea kule kwa Bwana Devi, tutaelekea kule, tutaandamana sote.
Daktari baadaye, mimi niko na biashara yangu, siwezi enda kukaa na maumbwa nikiongea nayo na biashara zangu zinaharibika.
Hamna tatizo kijana, hamna tatizo kijana.
Okay, ni sawa, wacha sisi twende.
But mimi niko na suggestion.
Nini?
Unaongelesha nani?
Nisamee babe.
Unabembelesha nani?
Baki nisamee please.
Kusamei nini?
Nisamee tu.
Bwana Jackson, utaweza
Enda ongea na kiti huko.
Babe, please.
kunifuata.
Enda
Nakuja daktari.
Acha, acha nisamee tu please.
huko. Nini? Enda ongea na viti huko.
Please nakuomba.
Mimi si bebo wako. Unanibebi nini?
Nakuomba tu nisamee.
Unanibebi nini? Usinifuate wewe mwanamke, usinifuate.
Jack, wewe ni sawa, wewe enda, acha
Ha?
Please
sisi twende.
Usinifuate wewe.
nakuomba.
Sana mimi wewe. Ala.
Kwenda kuomba msamaha. Cut, twende. Cut.